يا رب يا اللي مالك كل شيء، يا رحمن يا رحيم، انت العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي فرض علينا صيام رمضان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu mashekhe zangu na wanafunzi wenzangu ambao kwa taufiki ya Allah ametukusanya katika moja ya nyumba zake tukufu kwa ajili ya kukumbushana yale ambayo yatakuwa na faida katika maisha yetu ya dunia na maisha yetu ya barzakhi, lakini na pale tutakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Mkutano wetu huu ni kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala, walitakum minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kuchaguliwa ndugu yenu Shaarani akaambiwa yeye leo awe muhadhir katika nafasi hii, haimaanishi kwamba yeye ndiyo mustahiki wa nafasi hii, lakini bali tunatekeleza tu ile agizo, liwepo kundi au awepo mmoja wenu awe anayakumbusha yale yanayotakiwa kukumbushwa, ili watu waondoke na faida itakayowafaidisha katika dunia na akhera. Watukufu wa Islamu wametangulia katika hadhara hii kabla yangu mimi nikiwa wanne kwa leo, wanawazuoni wakubwa ambao mimi huenda kusoma kwao. Na wasiwasi na nina mashaka nisije nikakizungumza kitu ambacho kinaweza kikapoteza ile ladha ambayo ilikwisha kutangulia kutoka kwa wanawazuoni wakubwa waliotangulia. Wanasema wenye kusema, ma ba'da albayadhu illa albarasu, baada ya weupe kinachofata ni mbaranga. Kwa kuwa waliokuja ni wasafi, waliokuja ni weupe, waliokuja wana maalumati, wamekuwekeni mahala safi. Naogopa na mimi nikajidai kusema naweza nikakichubua kile cheupe kikageuka kikawa mbaranga. Lakini wanatuambia mabwana, imtithalul amri khairun min suluki adabi. Kwa kuwa tumeamrishwa Na waliotuamrisha mabwana zetu, sisi tunastahiki kutekeleza amri hiyo. Watukufu wa Islamu, tumepewa mada ngumu ambayo uwezo wa kuizungumza kiuhakika hatuna, lakini ndiyo tumetakiwa tuizungumze mada hiyo. Mada inasema faida anazopata mwenye kufunga au faida anazozipata mfungaji. Waislamu, faida anazozipata mfungaji ni nyingi sana, ambazo anazipata yeye kama yeye, zinazozipata jamii kupitia yeye, lakini atakazofaidika katika maisha yake ya dunia, barzakhi na akhira, atakapokutana na Mola wake. Lakini kabla ya kuzungumza faida anazozipata mfungaji, hebu tujiulize, mfungaji ni nani? Hili ndiyo jambo la kwanza ambalo mara nyingi mimi katika mihadhara kama hii huwa najaribu kwanza tusogezane. Nani mfungaji? Yawezekana tumesikia tangazo la ajira katika ofisi moja ya serikali, lakini waliotangaziwa ajira zipo, wanatakiwa wende na shahada ya digrii ya kwanza, lakini waliokwenda kufanya interview ni watu wenye sifa ya diploma. Watu hawa hata katika interview hawataruhusiwa kuingia. Hatuwezi kuulizia huyu mtu mwenye digrii analipwa shilingi ngapi kabla ya kumpata huyo mwenye digrii yupo. Nikizungumza hivyo inaweza ikaeleweka. Tunamzungumza faida anazopata mfungaji, lakini nani mfungaji? Allah tabaraka wa taala katika hiyo amri ya funga ameielekeza kwa watu maalum wenye sifa maalum, akijua wao wataitekeleza ibada hiyo kwa sababu kiwango na sifa ya utekelezaji wa ibada hiyo wanayo. Ndiyo maana Jalla sha'anuhu akasema, ya ayyuhalladhina amanu. Maneno haya ya ayyuhalladhina amanu, haya maneno ni mafupi sana, lakini hii ndiyo sifa ya juu kabisa katika sifa atakayosifiwa mwanadamu. Allah tabaraka wa taala, huo wajibu wa ibada ya funga hakuupeleka kwa ya ayyuhan nasu, hakuupeleka kwa ya ayyuhal muslimuna, lakini wajibu huu ameuelekeza kwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao muna sifa ya imani. Imani ina sifa zake, sio mtu yeye mwenyewe tu kutamka kwamba mimi ni muumini. Kutamka kwamba wewe ni muumini kama vigezo huna, bado haitathibitisha kuwa wewe ni muumini. Ushahidi Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Qur'ani yake, anasema qalatil a'rabu amanna, walikuja mabedui waliotamka shahada mbele ya Bwana Mtume wakamwambia ya Rasulallahi amanna, sisi tu waumini. Hapo hapo alitumwa Jibril aje kwa Nabii Muhammad kuambia hawa waliotamka neno hili hawajafika katika kiwango hicho, wasijiingize katika sifa sio yao. Anakuja Jibril kwa mbawa 600, anaambiwa Nabii Muhammad, kul, sema uambie watu hawa, lam tu'minu, nyinyi bado hamna imani. Lam harfu nafyin wa jazmin wa qalbin, ndiyo lam tu'minu, nyinyi bado hamna sifa ya imani. Kwa maana hiyo nyinyi si waumini.
Lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, nyinyi imani haijaingia katika nyoyo zenu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anapoifaradhisha ibada ya Ramadhani, anailetea tangazo kwanza kwamba hao wanaotakiwa kufunga Ramadhani ni watu wenye sifa maalum, kwa sababu funga ni ibada maalum yenye malipo maalum, hakuna anayeyajua isipokuwa Allah Tabaraka wa Taala. Fasaumu li wa ana ajizi bi, funga ni yangu mimi na mimi ndiyo ninayejua nini nimlipe mfungaji. Lakini huyo mfungaji anayetakiwa kufunga, tangazo lake la kwanza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao muna sifa ya imani, watu ambao wenye sifa ya imani. Ndiyo Mwenyezi Mungu baada ya kuwaita kwa sifa hiyo anasema kutiba alaikumus siyamu, nyinyi ndiyo watu muliofaradhishiwa ibada ya funga. Kwa nini Mwenyezi Mungu awachague waumini kwamba hawa ndio waliofaradhishiwa ibada ya funga, ibada ambayo ni ngumu sana? Mtu anaacha vya halali mchana kutwa, hali hanywi, hakutani na ahali wake, hata kama yukiwa faragha bado anasema nimefunga. Kwa nini ameielekeza funga kwa waumini? Ni kwa yale maneno yake katika Qur'ani anayosema, wama kana limuuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumu alkhiyaratu. Muumini wa kiume, muumini wa kike, Allah anapoamrisha jambo hawi tena muumini na khiari, anatekeleza tu, ni lazima kutekeleza. Anaambiwa mfungaji, ili funga yako iwe funga, uache kusengenya. Muumini tena haangalii hivi na vile, anaacha kusengenya. Uache kusema uongo, muumini haangalii huku na kule, anaacha kusema uongo. Uache porojo, muumini haangalii huku na kule, anaacha porojo. Ndiyo maana ibada hii iliyo nzito yenye fadhila kubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaielekeza moja kwa moja kwa tamko la iman, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, imefaradhishwa kwenu ibada ya funga. Kwa hivyo kabla ya kuangalia faida anazozipata mfungaji, tumuangalie huyu mfungaji ambaye ameandaliwa faida hizo ni yupi? Huyo aliyeandaliwa faida hizo ni muumini. Basi kama kuna maandalizi ya kujiandaa na ibada ya Ramadhani, kila mmoja anatakiwa afanye bahathi kuhusu imani yake. Itakapofika Ramadhani, mwezi umeonekana, na yeye atakuwa mustahiki katika wanaostahiki kufunga. Sio tu kwa yale madai kwamba mimi ni muumini. Wakati wa Mtume watu wakiwa maswahaba wanamwambia Mtume amanna, na wakati huo elewa, hawawezi kusema uongo, lakini bado anatumwa Jibril, anakuja anawaambia Muhammad, waambie lam tuuminu, nyinyi bado hamjaamini. Walakin qulu aslamna, nyie semeni Waislamu tu. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, nyinyi imani haijaingia katika nyoyo zenu. Sasa Waislamu Tunapozungumza faida anazozipata mfungaji, ikiwa huyo mfungaji amekamilisha sifa ya imani, mfungaji ana faida kubwa. Miongoni mwa faida ambazo mfungaji anazipata, tuanze na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yaliyokuja katika hadithi sahihi. Mtume anawaambia waumini, sumu, fungeni waumini, fungeni waumini, tekelezeni amri ya Mola wenu. Kuna faida gani ya Rasulallah ikiwa tutatekeleza amri hiyo? Mtume anasema taswihu, mtapata swiha, mtapata afya, mtapata salama. Neno taswihu, neno swiha lina maana mbili. Kuna swihatul maanawiya na swihatul hisiya. Kuna swiha ya kimaana na kuna siha ya kihisia, kwamba unaumwa kichwa labda katika mwili mwaka mzima ulikula vyakula, sasa unafika mwaka unaambiwa kwanza acha kula katika ule utaratibu wako ili mambo machafu yapate kutoka katika mwili wako. Kwa hivyo neno taswihu, fungeni mtapata swiha, afya, mtapata afya, mtapata uzima. Hiyo swiha iko aina mbili, na utaona Mtume katika hadithi nyingine anasema likulli shay'in zakatun, kila kitu kinacho zaka yake. Likulli shay'in, kila kitu, zakatun, kinacho zaka. Na neno zaka maana yake kitu cha kutakasa. Ukiwa na mali umeambiwa utoe zaka ili upate kuitakasa mali yako na ule uchafu ulioingia bila ya wewe kukusudia. Na ndiyo maana zaka, Bwana Mtume, Bani Hashim, Banul Muttalib hawali mali ya zaka. Kwa sababu gani? Ile zaka ni uchafu unaochukuliwa katika mali ya mtu ili mali yake ibakie kuwa iko safi. Kwa hivyo Mtume anapotwambia likulli shay'in zakatun, kila kitu kinacho kitu cha kukitakasa, Mtume akatwambia wa zakatul jasadi, na zaka ya mwili asaumu, ni funga. Zaka ya mwili wako ni funga. Kule Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, khudh min amwalihim sadaqatan, ndio tutahiruhum wa tuzakihim. Hiyo sadaka au zaka utakayoichukua utawatakasa hawa na kuwasafisha, watakuwa na wasafi, watakuwa wazuri. Anaambiwa Bwana Mtume achukue katika mali za waumini, lakini Mtume anatuambia likulli shay'in zakatun, sio mali tu, mpaka mwili unao zaka yake. Ndio anasema wa zakatul jasadi, zaka ya mwili aswaumu, ni funga. Kwa hivyo faida ya kwanza ambayo Allah tabaraka wa taala kupitia mtume wake anatuambia faida anayoipata muumini aliyefunga inavyotakiwa, moja, anapata swiha. Tunazungumza swiha ile kwanza ya hisia, kwamba huyu mtu alikula mavyakula akavamia mwaka mzima. Madaktari wanajua kwamba mtu unapokula kwa mwaka mzima, ndani ya mwaka mzima munabakia mazingira yasiyofaa ambayo Mungu analeta funga kwa ajili ya kusafisha machafu hayo. Na ndiyo maana Mtume akaiunganisha hadithi nyingine, likulli shay'in zakatun, kila kitu kinacho kitu cha kukitwaharisha kitu hicho. Wa zakatul jasadi, na kitu cha kuzitwaharisha au kutwaharisha mili yetu, aswaumu.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapotwambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, kutiba alaikumuswiyamu, mmefaradhishiwa ibada ya funga. Maana yake nini? Maana yake anataka Mwenyezi Mungu kila mwaka tuwe tukijitwaharisha mili yetu na yale yasiyofaa kubaki ndani ya mili yetu. Ndio ikaja katika hadithi nyingine sallallahu alayhi wasallam anatuambia salawatul khamsi waljumuatu ila aljumaa wa ramadhanun ila ramadhanin mukaffiratun lima bainahuma. Salawatul khamsi, tumeswali swala ya magharibi, ikija swala ya Isha Mtume anatuambia yale tutakayokuwa tumeteleza baina ya swala ya magharibi na Isha tunasamehewa. Tukiswali swala ya Isha, yale tutakayoyateleza tukija tukaswali swala ya asubhi, Mwenyezi Mungu anatusamehe. Tukiswali swala ya asubhi, yale tutakayoyateleza tukija tukaswali swala ya adhuhuri, Mwenyezi Mungu atatusamehe. Tukiswali swala ya adhuhuri tukaja tukaswali swala ya alasiri, yale tuliyoyateleza kati, Mwenyezi Mungu atatusamehe. Salawatul khamsi waljumuatu ila aljumaa wa ramadhanun ila ramadhanin mukaffiratun lima bainahuma. Mwenyezi Mungu anasema haya huwa yanakuwa ni sababu ya kusamehewa. Tukizungumza kusamehewa ni kutaharishwa, ni sababu ya kufanywa tuwe safi. Swala na swala tunasafishwa, Ijumaa na Ijumaa tunasafishwa, lakini Ramadhani na Ramadhani tunasafishwa. Lakini elewa, Ramadhani nani aliyewajibishiwa? Tunapozungumza faida hizi za Ramadhani, usiziangalie kwanza faida za Ramadhani, muangalie kwanza aliyewajibishiwa Ramadhani. Umpate huyo kwanza. Ukisha kumpata huyu aliyewajibishiwa kufunga, alafu sasa ndio unakuja katika faida anazozipata mwenye kufunga. Mara nyingi ibada hii ya Ramadhani inavamiwa. Ibada ya Ramadhani inavamiwa. Wengine wanaivamia kwa kuwa ndio utamaduni wetu. Sisi Wazanzibari ikiingia Ramadhani utamaduni wetu kufunga. Kwa hivyo hafungi kwa sababu yeye ni muumini, ametakiwa afunge. Bali sisi Wazanzibari utamaduni wetu ikija Ramadhani usile mchana. Wengine wanafunga kwamba hapa mtaani kama sikufunga watu wote wataniona mimi sina maana, kwa hivyo na mimi ninafunga. Mwingine anasema kazini kwetu wataniona mimi sifai, kwa hivyo ninafunga kwa sababu watu wasinione mimi sifai. Hawa wanaingia katika jumla ya kufunga, lakini hawa hawafungi, hawa wanafungwa. Idha dakhala Ramadhan futihati abwabul jinan wa ughliqati abwabun niran wa suffidati shayatin. Ramadhani ikiingia, milango ya pepo inafunguliwa, milango ya moto inafungwa, kwa maana asbabu za kwenda peponi zinakuwa nyingi sana, na zile sababu za kwenda motoni Mwenyezi Mungu anaziblock. Hutosikia rusha roho, hutosikia dumbaki, hutosikia mziki. Wenyewe wenye vikundi vyao wanakwambia huo ndio mwezi wa kwenda kambini. Wanakuwa wako kambini, wanajifua kwa ajili eti sikukuu, kama kwamba inawahusu wao. Sikukuu ya Ramadhani, sikukuu ya mfungo tatu, hawahusu wapiga miziki, hawahusu wapiga marusha roho wala matarabu ya modern, haiwahusu. Lakini ikifika mwezi 25 huwa wanatangaza Idi Mosi tutakuwa katika ukumbi wa kisasa Salama Hall. Kwani sikukuu hii inakuhusuni?
Hii sikukuu wacheza rusha roho haiwahusu tena. Makosa makubwa kutangaza kwamba sikukuu mosi sie tutakuwa mahala fulani. Sikukuu ya waumini, Mtume anatuambia laisa al-idu liman labisa al-jadid, sio sikukuu kwa mtu mwenye kupigania apate nguo mpya ya kuvaa. Innamal idu, hakika si vingine idi ya kweli, liman khafa alwaid, ya yule mtu ambaye atakaa siku ile kutafakari, funga yangu imekwenda ndio, ibada zangu zimekwenda ndio, Mwenyezi Mungu amenikubalia ya Rabbi. Anatafakari kuhusu hilo, lakini hawazi kupata nguo mpya. Huyo ndio mwenye idi. Sasa ukiwaona watu siku ya Idi mosi wamehemkwa, hao maana yake ndio wale mashayatin waliokuwa wamefungwa katika mwezi wa Ramadhani. Hawakuweza kucheza ngoma mwezi mzima, hawakuweza kupiga marusha roho mwezi mzima, hawakuweza kupiga magoma mwezi mzima. Sasa imefika mwezi mosi, ile minyororo wamekata aliyosema wasufidati shayatin. Labda unaweza ukahisi kikakasi kusema warusha roho, wapiga muziki, mashaitani, waweza ukasema hivyo. Ndiyo mashaitani. Mungu anatuambia minal jinnati wannasi, mashaitani wanatokana na majini na wanadamu. Kwa hivyo na wao ni katika mashaitani. Ramadhani hawakuwa wanalewa, Ramadhani hawakuwa wanauza bia, Ramadhani hawakuwa wanavaa vimini na vitopu. Waliazima hata mabaibui ya jirani zao, wakaazima nikabu za kuazima, wakenda nazo mjini kwenda kutafutia mahitaji. Lakini mwezi mosi huyu anavaa kimini, mwezi mosi huyu anavaa kipedo, mwezi mosi huyu anapiga chupa ya bia. Elewa, ukimuona hivyo wala usije ukashangaa. Huwa kana shaitan, alikuwa shaitan, alikuwa amefungwa. Sasa leo mwezi mosi yuko huru. Ndugu zangu katika imani, tunachozungumza mwezi mtukufu wa Ramadhani na faida anazozipata mfungaji, tumezungumza kwamba Ramadhani mpaka Ramadhani ni mahala ambapo mwanadamu mwenye sifa ya imani aliyefunga inavyopasa, huyu mtu huwa anatakaswa. Likulli shay'in zakatun, kila kitu kina zaka yake. Wa zakatul jasadi as-saum, zaka ya mwili wako ni funga. Funga ndiyo itakutakasa, funga itakuweka karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa sisi si madaktari, katika hili neno sumu taswihu hatutaiangalia hii swiha ya kiafya ndani ya mwili katika mwaka unaingiza sumu za kiasi gani, na kwamba unatakiwa kila mwaka ufunge kwa ajili ya kutoa hizo sumu. Sisi tutaelezea kwamba swiha aliyoikusudia Allah hapa siyo swiha ya kuangalia mwili ulihifadhi uchafu na sumu za kiasi gani. Sisi tunaangalia swiha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ameikusudia watu wawe na swiha hiyo. Kwani watu kama hawakufunga, watu kama hawakuwa na twaa, watu kama hawakushikamana na amri za Allah, wanakuwa wagonjwa. Allah katika Al-Baqara anatuambia wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu, sawa, wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Wanavyodanganya hawana wanayemdanganya isipokuwa wanazidanganya nafsi zao, lakini wenyewe wanaodanganya hawajui kwamba kule kudanganya wanajidanganya wenyewe. Lakini kwa nini wanadanganya? Mwenyezi Mungu anatuthibitishia, anatuambia fi qulubihim maradhun, ni kwa sababu ndani ya nyoyo zao mna nini?
Maradhi. Sasa sisi tunataka kuizungumzia funga, faida inayopatikana kwa mfungaji kwa kuondoa maradhi kama hayo. Hayo maradhi hayo ndiyo ambayo sisi tunataka tuyazungumze kwa taufiki ya Allah. Fi qulubihim maradhun, katika nyoyo zao kuna maradhi, ndiyo maana wanazungumza wasioyafahamu. Haya ameyazungumza Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tukirudi nyuma, ile sumu taswihu, fungeni mtapata afya, maana yake sasa tunakwenda katika ile maana ya maradhi ambayo tunayazungumza ya kimaana, maradhi ya kindani kabisa. Maradhi yenyewe ni haya. Mungu anatuambia fungeni, mukifunga mtapona na maradhi haya. Unafiki mtapona, kwa sababu unapofunga unakuwa peke yako, una uwezo wa kunywa maji, una uwezo wa kula, una uwezo wa kufanya tendo la ndoa, uko nyumbani mwako, hakuna anayejua, lakini unaogopa kufanya hivyo kwa sababu wewe ni muumini. Na kwa kuwa muumini, Mungu ameshazungumza makana limuuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Abu Umama anatuambia, siku moja nilikwenda kwa Bwana Mtume nikamwambia, ya Rasulallah, dullani anil amali, ya Rasulallah, nifahamishe ibada, ibada ambayo nishikamane nayo nisiiache, iwe ni kama wasia ulionipa ili niitekeleze ibada hiyo mpaka nife nayo, ya Rasulallah. Mtume anamwambia Abu Umama, alaika bisaumi, jilazimishe, shikamana na ibada ya funga. Kama unataka nikupe wasia, kama unataka nikuagize ibada ya kushikamana nayo, basi alaika bisaumi, jilazimishe kufunga. Kwa nini ya Rasulallah? Anamwambia fa innahu la idla la, ibada ya funga hakuna ibada nyingine inayolingana nayo. Swala malipo yake yameelezwa, funga hija malipo yake yameelezwa, zaka malipo yake yameelezwa, lakini funga anasema Allah, fa innahu li wa ana ajizi bihi, funga ni yangu na mimi ninajua nilipe nini kwa mtu aliyefunga. Kwa hivyo Mtume anamwambia Abu Umama, kama unataka kushikamana na ibada, fa alaika bisaumi, jilazimishe kufunga, fa innahu, hakika ya funga, la idla lahu, hakuna ibada inayolingana na ibada ya funga. Abu Umama kama kwamba ibada ya funga aliiona ndogo, akarudi tena kumwambia Bwana Mtume, ya Rasulallah, dullani anil amali, na kuomba unifahamishe ibada atamasaku bihi, nishikamane nayo ibada hiyo. Mtume anarudia tena, alaika bisaumi. Anarudi tena mara ya tatu Abu Umama, Mtume anamwambia alaika bisaumi, jilazimishe kufunga, fa innahu la idla la. Elewa, ibada ya funga hakuna ibada inayolingana nayo. Ibada hii faida zake ni nyingi, ibada hii kheri zake ni nyingi. Watukufu wa Islam, funga miongoni mwa faida zake ambazo wanazipata mfungaji, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaujua ujana na mashaka yake. Ni wakati wa hatari sana, wakati wa ujana. Mtume anaujua ujana na hatari zake, anajua ujana na shida zake.
Hata ikaja hadithi kwamba watu saba yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhilluhu, kuna watu saba ambao Mungu atawaweka katika kivuli cha arshi siku ambayo hapatakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha arshi yake Allah tabaraka wa taala. Lakini katika hao aliyowataja alisema Mtume wa Allah, washabu nashaa fi ibadatillah, kijana aliyekuwa akaishi mpaka kufika kufa katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume anaujua ujana na mashaka yake, aliwaambia vijana, maashara shabab, ya maashara shabab, enyi vijana, manistataa minkumul baata, yoyote aliye na uwezo wa kuoa, faliyatazawaj, aoe. Faliyatazawaj, aoe. Hili ni agizo la Mtume, ya maashara shabab, enyi vijana, manistataa minkumul baata, anayeweza kuoa, faliyatazawaj, afanye hivyo. Kwa nini? Fa innahu lahu wijaun, kwa sababu ile funga, ile ndoa mtu anapooa inakuwa ni ngome, inakuwa ni hifadhi, inakuwa ni stara. Ndoa yake haitamfanya anyanyue macho kuangalia kwingine, atakuwa anao ulinzi wa kutosha. Fa innahu lahu wijaun, anasema Mtume, fa in lam yastati, kijana kama hakuweza kuoa, hali yake bado haimruhusu, fa alaihi bisiyam, ajilazimishe kufunga. Funga itachukua nafasi ya mke. Mke mtu akiwa naye haendi tena nje, mke akiwa na mume haendi tena nje. Kwa hivyo mtu kama hana uwezo wa kufunga, fa alaihi bisawm, ajilazimishe kufunga. Hii ni faida nyingine ambayo aliyefunga anaipata, kwamba funga inamzuia mtu asiingie katika maasi. Funga inakuwa ngome ya kumfanya mtu asiingie katika maasi. Funga ni stara ya kumfanya mtu asiingie katika maasi. Kwa maelezo haya ya Mtume, ya maashara shababi man istataa minkumul baata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar, kwa sababu ile ndoa inayafanya macho ya iname, inayafanya macho ya iname. Mtu aliyeoa macho yake yanainama, na kuna agizo la Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, wa qul lilmu'minina, waambie waumini, yaghudhu min absarihim, wainamishe macho yao, wayahfadhu furujahum, wazihifadhi tupu zao, dhalika azka lahum, kufanya hivyo ni jambo litakalowaacha kuwa safi. Inna Allaha khabirun bima yasnaun, sababu kubwa Mungu anayajua wanayoyafanya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataka vijana waoe, fa innahu aghaddu lilbasar. Lakini faida nyingine, wa ahsanu lilfarji, kule kuoa kuna ihifadhi tupu na maaswi, kuna ihifadhi tupu na machafu. Fa in lam yastati'u, kama hawakuweza au kama kijana hakuweza, basi fa alaihi bisiyam, ajilazimishe kufunga. Fa innahu lahu wijaun, akifunga mtu macho yake yanainama, akifunga mtu tupu yake inahifadhika, akifunga mtu anasimama katika njia anayoitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu funga yenyewe Mtume ametutahadharisha akasema, man lam yadaa qawla zuri wal amala bihi falaisa min Allahi haja min an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Ikiwa mtu kafunga alafu maneno ya kipumbavu haachi, maneno machafu haachi, mambo ya zinaa haachi, mambo ya kusema uongo haachi, mambo ya dhulma haachi, Mtume anatuambia, Allah anasema huyo mtu bora ale, kwa sababu atakuwa anateseka kukaa na njaa ili hali hana malipo ya funga mbele za Allah. Kwa hivyo funga, mfungaji lazima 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 atekeleze yale maagizo yaliyotakiwa kuwa nayo mfungaji. Lakini hiyo aya yenyewe baada ya kuwazungumza Mwenyezi Mungu waumini, anasema kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa ibada hii kwa waliotangulia kabla yenu. Kwa madhumuni gani funga imeletwa? La'allakum tattakun, yatarajiwa kama mtafunga vile alivyoagiza Allah na alivyoelekeza Mtume, lazima funga ikuache wewe mcha Mungu. Na neno takwa maana yake ni wikaya, na mcha Mungu maana yake anatengeneza ngome itakayomhifadhi kuingia katika maasi ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo takwa. Na ukitaka kujua maana ya takwa, Mtume mwenyewe ameitafsiri katika maneno aliyomwambia Mama Aisha. Anamwambia, ya Aisha, ittaqin nara walau bishiqi tamratin. Neno takwa pale Mtume amelizungumza, weka ngome, weka hifadhi, weka ulinzi, weka ukuta baina yako na moto wa Jahannam kwa kutoa sadaka walau bishiqi tamratin. Kwa hivyo la'allakum tattakun, panatarajiwa kama mtafunga vile inavyostahiki, mtakuwa mmetengeneza ulinzi baina yenu na shetani, mtakuwa mmeweka ulinzi baina yenu na maasi, mtakuwa mmeweka ulinzi baina yenu na shida na maradhi kwa kutekeleza ibada ya funga. Hiyo ndiyo la'allakum tattaqun, ili muweze kuweka uzio mtakaojikinga na maasi ya Allah. Na ndio tunaposema ushahidi wa kuwa funga yako ulipofunga katika mwezi wa Ramadhani kwamba funga yako ni makubul, ikiondoka ile Ramadhani ikuache wewe ni mtu mwenye sifa ya takwa. Kama Ramadhani inaondoka, siku ya pili unarudi katika yale ambayo Mungu alikukataza, laisa minal muttaqin, wewe utakuwa haumo katika waliofaidika na funga. Kigezo cha kuiangalia funga yako, vile vile kuiangalia swala yako, ile swala iweze kukukataza na maasi. Ikiwa unaswali bado unazini, ikiwa unaswali bado unalewa, ikiwa unaswali bado unakopa mikopo ya riba, ikiwa unaswali bado unadhulumu haki za watu, wewe ndugu yangu hujaswali. Lianna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sifa ya swala lazima wewe mswaliji ikukataze mambo machafu na mambo asiyoyaridhia Allah. Kama unaswali bado una mambo machafu, elewa wewe bado katika wale wanaoswali. Lakini nafunga nayo, kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun, ili muweze kujenga ukuta, muweze kujenga uzio, uzio ambao utawakinga nyinyi na sheitani, utawakinga nyinyi na maasi, utawakinga nyinyi na dhulma na fitna. Hiyo ndiyo maana ya funga Waislamu, na hiyo ndiyo faida ya funga Waislamu. Tumesema funga inawafanya watu wainamishe macho kwa mujibu wa hadithi ya maashara shababi man istataa Minkumul ba'ata falyatazawwaj, aoe mtu anayeweza kuoa, aoe, maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarji fa in lam yastati' fa alayhi bisiyam au bisawm, ajilazimishe kufunga. Ili suala la kuinamisha macho, ili suala la kuhifadhi tupu na zinaa na machafu, amelieleza Allah katika Qur'ani kwamba waambie waumini yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum. Neno hili litawafanya wawe wasafi. Na hadithi tuliyoanza nayo, likulli shay'in zakatun, kila kitu kina zaka yake, kina kisafisho chake. Kama doa linakuwa gumu, maana yake kuna jiki, si ndio? Basi vile vile kila kitu kina kitu cha kukisafishia. Madhambi, maaswi, usafisho wake unasafishwa kwa ibada ya funga. Macho yatainama, tupu itahifadhika ikiwa watu wataoa. Kama uwezo wa kuoa hawana, vitu hivyo vitahifadhiwa ikiwa mtu atakuwa na utamaduni wa kufunga. Na kwa maana hii basi unaweza ukaona kijana kama hana uwezo wa kufunga, wa kuoa, yeye kufunga kila siku sio karaha. Ni makuruhu kufunga siku zote, ukiziacha zile siku 5 ambazo ni haramu kufunga katika mwaka, lakini ni makuruhu kufunga siku zote. Bali funga bora ni funga ya Daud, kana yasumu yauman wa yuftiru yauman, alikuwa anafunga siku anakula siku. Lakini kwa kijana, ikiwa uwezo wa kuyakontrol matamanio yake haupo na yeye hana mke, basi yeye kufunga kila siku ni bora, kwa sababu kutamfanya ainamishe macho yake na kutamfanya aihifadhi tupu yake, na akifikia kufanya hilo atakuwa ameutakasa mwili wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani yake, hiyo siku ya siku, la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Huyu man atallaha biqalbin salim, maana yake ni mtu aliyosafisha mwili wake. Watukufu wa Islam, tukiendelea kuzizungumzia faida ambazo Muislamu anazipata kwa kufunga, tumezungumza kijana anahifadhika na maaswi. Kwa hivyo akihifadhika yeye na maaswi, na yule aliyetaka kufanya naye maaswi amehifadhika. Kwa hivyo mtoto wa watu hatoharibiwa, jamii itakuwa salama, na dunia ikiwa salama, maana yake Mwenyezi Mungu atatuletea neema. Kwa hivyo nchi yetu itaneemeka ikiwa haina maaswi. Nchi yetu itapata mvua ikiwa haina maaswi. Nchi yetu itapata amani ikiwa haina maaswi. Tunaiona kauli ya Mwenyezi Mungu, anatusimulia maneno ya Nuhu alayhi salam. Anawaambia watu wake baada ya kulalamika ukame, baada ya kulalamika hali mbaya ya maisha, anawaambia faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kama munataka salama, yaepukeni maaswi. Pale mlipokosea muombeni Allah awasamehe. Mukifanya hivyo, yursili samaa alaikum midrara, Mungu atawaletea mvua za kutosha. Akiwaletea mvua za kutosha, wayumdidikum biamwalin Wabanina, Mungu atakufanyieni nchi yenu iwe na mali, itakuwa nchi tajiri na mtakuwa na vijana wa kiume. Manake banina ni watoto wa kiume ambao tutapata mapolisi, tutapata majeshi, tutapata watu mainjinia kupitia watu hao wabanina. Wayaj'al lakum jannatin, na kupitia maji atakayoyaleta Allah, badala ya zile bustani za kupanda katika mashamba, Mungu atawaletea bustani original ambazo wazee wetu munajua katika umri wenu ilikuwa uwezi kutoka hapa mjini ukenda mpaka shamba usikute maporini humo muna mabungo, muna vitodia, muna njugu yale zile wanaita nini zile chongoma, muna kila kitu. Yani njiani unapita muna matunda ambayo Mungu ameandaa. Hata wadudu wa porini walikuwa hawaji kula mapapai mjini kwa sababu Mungu aliwatosheleza kwa matunda ya kule porini. Wayaj'al lakum jannatin, jambo jengine wayaj'al lakum anhara. Ilikuwa uwezi kutoka hapa ukafika mpaka namba 7 isipokuwa ulikuwa unaviona vijito vya maji, maji yametuama humo, samaki utapata, ukitaka kulima mboga utamwagia. Kwa sababu gani? Watu waliyaepuka maasi. Watu wakiepuka maasi, nchi inakuwa na neema. Na uwezi kuyaepuka maasi kijana kama hujaoa oa. Kama huwezi kuoa, fa alaika bisawm, jilazimishe kufunga. Kwa nini ufunge? Funga kwako wewe itakuwa ndio ngome. Funga kwako wewe itakufanya macho uinamishe. Funga kwako wewe itakufanya tupu yako istirike na maaswi. Na ikistirika tupu yako na maaswi, atastirika na mtoto wa jirani yako na maaswi. Akistirika mtoto wa jirani yako na maaswi, kwa ufupi taifa zima litakuwa halina maaswi. Taifa zima likiwa halina maaswi, Mwenyezi Mungu ataleta neema kwa kupitia ibada na uchamungu ambao watu watakuwa wakiutekeleza. Hiyo pia ni katika faida ambazo ile sumu taswihu, hiyo nayo ni katika sehemu ya swiha. Hiyo ni katika sehemu ya swiha. Lakini alipotwambia Allah, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama Mungu aliulizwa limadha kutiba lana siyam wa kutiba ala alladhina min qablina limadha, liayi faida? Kwani kuna faida gani Allah unatuambia tushinde na njaa, unatuambia tusinywe, unatuambia ahali zetu tuwaepuke, kwani kuna faida gani? Basi Mwenyezi Mungu anasema la'allakum tattaqun, lianna fi sawm, kwa sababu katika funga kuna kitu kinachoitwa takwa, na takwa ndiyo mahala pa faida zote za mwanadamu duniani, kaburini na akhera. Subhanahu wa ta'ala anatuambia kuhusu faida za takwa, anatuambia inna lilmuttaqina mafaza, wale watakaokuwa na sifa ya takwa. Na takwa maana yake katika lugha nyepesi ni kutekeleza maamrisho ya Allah na kuyaepuka makatazo ya Allah. Wale watakaokuwa na sifa hiyo, watu hao ndio waliofanikiwa. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba. Waislamu, hakuna mtu kitu anachokipenda baada ya matunda, baada ya vyakula, baada ya vinywaji isipokuwa wanawake. Hili hakuna anayepinga. Unaona nje ya misikiti mnauzwa mashine za kuongeza nguvu kila msikiti. Sijui wanatuona si watu tunaoswali ndio tumechoka choka, sijui. Umefahamu? Kila mmoja anataka kustarehesha nyumbani kwake. Basi Allah anatuambia inna lilmuttaqina mafaza, wanafuzu katika nini? Hadaiqa Watapata mabustani peponi, wa aanaba, watapata mizabibu na kadhalika, matunda mbalimbali ameandaa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hao muttaqina. Lakini ukiacha hayo, wakawaiba atraba, watapata wanawake, wanawake ambao Qur'ani yenyewe inawazungumza, sio hawa ambao maisha yao tumeyazoea. Maana yake Allah anatuambia inna ansha'nahunna inshaa, hawa wa duniani wataumbwa upya, sio katika umbile ulilolizoea, wataumbwa vingine. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema idha raaita thamma raaita naiman wa mulkan kabira. Huko ukiona neema zilizo huko utaona huko ndio kwenye neema. Kwa hivyo kuna wanawake, sio hawa ambao tumezoeana nao. Na kwa maana hiyo haiwezi kubadilishwa kanzu ikaachwa fulana iwe ile ile uliyoshinda nayo. Ikiwa watabadilishwa wanawake maumbile mapya, basi hata wanaume hawatakuwa hao kama gari za zamani za Hendel. Umefahamu eh? Watakuwa wako fiti sana, hawatahitaji miti shamba inayouzwa nje ya misikiti, na wao wataumbwa upya. Sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu wanawake hao, lam yutmithunna qablahum insun wala jan, hawajaguswa. Hivyo hivyo katika matunda haya watayapata watu wenye sifa ya takwa, na hii ndiyo lengo au madhumuni ya Mwenyezi Mungu kutuamrisha kufunga, tufike mahala tuwe muttaqina. Tukiwa muttaqina tuwe tunastahiki kupata haya. Haya hayapatikani kwa upendeleo. Aya mwingine Allah anasema inna lilmuttaqina fi dhilalin wa uyun, watakuwa chini ya vivuli na chemchem za maji mazuri. Wa fawakiha mimma yashtahun, watapata matunda wanayoyatamani wao, sio watapewa matunda yaliyokuwapo. Kitu kutamani wewe unapewa unachokitaka. Kupewa kitu kilichopo usichokichukua hicho ndio basi. Maana ya kuambiwa mimma yashtahun, maana yake utakuwa na uhuru wa kuchagua. Nyinyi wazee mnakwenda sana katika semina. Wakati mwingine semina yanaandaliwa mapande ya nyama, mapande ya samaki ya kuchoma, wengine wa kuchopeka, machungwa, ndizi na kadhalika. Sasa inawezekana watu waliokuja katika semina wengine wanakuwa waroho. Mtu anaambiwa kila mtu achukue kipande kimoja cha samaki na mshikaki mmoja, achukue na ndizi moja, achukue na chungwa moja, mwingine anatia mbili mbili. Sasa ikiwa wewe umepanga safu nyuma, maana yake unaweza ukaja ndizi imekwisha, unaweza ukaja chungwa limekwisha. Kwa hivyo wewe ukilikuta tikiti utachukua tikiti, ijapokuwa ukufanya nini? Hukulitaka tikiti peke yake, ulikuwa na wewe unataka chungwa, ulikuwa na wewe unataka ndizi, lakini vote washazoa wenzio. Sasa peponi Mungu anasema haitakuwa katika utaratibu huo. Wafawakiha mimma yashtahun, watapata matunda wanayoyatamani wao. Hayeshi watu gani? Muttaqina. Ndio maana Allah ametutaka tufunge ili tufaidike siku ya Kiyama kwa kwenda kupata matunda tunayoyataka sisi. Wa utubihi mutashabiha, lakini watakayopewa yatafanana na ya duniani, wasije wakashangaa, lakini ladha yake itakuwa tofauti baina samai wal ardhi, baina ya chungwa la dunia na chungwa la akhera, lakini sura itakuja kama chungwa ulilolizoea. Sawa?
Haya maelezo ni katika jumla ya faida ambazo mfungaji atazipata. Miongoni mwa faida atakazozipata mfungaji akhera tunakokwenda, sisi tunasema hizo ndiyo faida ambazo ile sumu taswihu likulli shay'in zaka wa zakatul jasadi as-saum, tunausafisha mwili ili tukafaidike kupata neema hizi. Anasema Mtume wa Allah, idha kana yaumul qiyama, siku ya kiyama itakapokuwa imefika, yakhruju saimuna au yakhruju saimuna, watatoka wale waliokuwa wakifunga. Tunawazungumza waliokuwa wakifunga, hatuwazungumzi waliokuwa wakifungwa. Kuna watu Ramadhani ikiingia tunasema wanafungwa, wanafungwa na utamaduni wa Wazanzibari, wanafungwa na jirani zao, wanafungwa na wafanyakazi wenzi wao. Hatuwazungumzi hao, hawa hawana kitu. Na ushahidi wa kuwa walifungwa, mwezi mosi Ramadhani utakapofika utawakuta wamerudi katika maasi yao, au wamefungwa, hao hawakufunga. Sisi hatuwazungumzi hao, tunawazungumza ya ayyuhalladhina amanu, hawa wenye sifa ya imani. Unaweza ukaangalia zaka haikuanza ya ayyuhalladhina amanu furidha alaikumuz zaka, haikuanza ya ayyuhalladhina amanu furidha alaikumus sala, haikusema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumul hijja, bali Allah anasema walillahi ala nnasi hijjul baiti. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu katika zaka, anasema khudh min amwalihim sadaka. Hakuwabagua baina ya waumini na Waislamu, wote chukua tu. Lakini funga, Mungu amekuja kwa watu maalum, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Madhumuni makubwa mufike katika sifa hiyo. Sasa idha kana yaumul qiyama yakhruju saimuna min quburihim, watatoka wale waliokuwa wakifunga kutoka katika makaburi yao. Yurafuna, watu hawa watajulikana, huyu alikuwa anafunga, huyu alikuwa anafunga, huyu alikuwa anafunga. Watajulikana watu hawa. Watajulikana vipi ya Rasulallah? Ndiyo anasema birihi siyamihim, watajulikana kwa sababu ya zile harfu za funga zao. Mtu akifunga mdomo wake unachacha, muda mwingi anakuwa hali, kwa hivyo unakuwa unatoa harfu. Ile harfu ni muhimu sana, wala usiichukie. Nabii Musa alaihi salam alipoambiwa afunge kwa ajili ya kwenda kupewa kitabu cha Taurati, aliambiwa afunge siku 30. Ilipofika siku ya 30 akaona mdomo umechacha, unatoa harfu si nzuri, akasema kwenda kuzungumza na Mola wangu kwa harfu hii si kitu kizuri, bora nisugue meno yangu niende katika harfu iliyo bora. Alipofika kwa Mwenyezi Mungu anamwambia Mwenyezi Mungu, Musa, ile harfu nzuri umepeleka wapi? Ipi? Ile iliyokuwa ikitoka katika kinywa chako. Anamwambia ya Rabbi, istahayaitu, mimi nimeona haya kuja mbele yako, mdomo wangu unatoa harfu ya Rabbi. Mungu anamwambia harfu ile kwangu mimi atyabu min rihil miski, inanukia vizuri zaidi kuliko harfu ya miski. Ili niipate harfu ile, faatmamnahu ashara, tukamwambia itabidi wende ukafunge siku 10. Siku 10 hizi Mungu anataka nini? Harfu ile inayopatikana katika kinywa cha mfungaji. Sasa Mtume anatuambia yurafuna, watu waliokuwa wanafunga siku ya Kiyama watajulikana.
Wanajulikanaje? Birihi siyamihi, watajulikana kwa harfu zinazotoka katika vinywa vyao iliyosababishwa na funga zao. Sasa katika hii siku ya taharuki, katika hii siku nzito, siku ambayo baba anamkimbia mwana, mwana anamkimbia baba, mume anamkimbia mke, mke anamkimbia mume, mtawala anamkimbia aliyomtawala, aliyotawaliwa anamkimbia mtawala. Kila mmoja anaona hakutekeleza haki ya mwenzake. Lakini watu hawa wenye kufunga wao, fayulaqauna almawaida, watapokelewa wawekwe katika mameza. Na neno maida ni meza ya chakula, ndiyo inaitwa maida. Fayulaqauna almawaida, watapokewa wawekwe katika meza za vyakula. Rudi katika Suratul Maida, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina maidatan minas samai takunu lana idan liawwalina wa akhirina wa ayatan minka. Kwa hivyo maida ni meza ya chakula. Fayulaqauna almawaida, watapokelewa hawa wawekwe katika mameza ya vyakula. Wakati huu wa harakati za hisabu, wakati huu wa harakati ngumu, wao fayaakuluna, watakuwa wanakula, wayashrabuna, watakuwa wanakunywa, wannasu, hali ya kuwa watu wengine fi shiddatin waaya, wako katika shida, njaa, kiu, wako katika mateso makubwa. Lakini wenye kufunga wao katika uwanja huu mgumu kabisa, Mwenyezi Mungu atawapokea, awapumzishe katika vivuli, awaweke katika mameza ya vyakula na vinywaji. Wanangojea hukumu mpaka ikipita hukumu yao waelekee katika pepo zao, na mlango wao ni mlango maalum, Babu Rayyan. Hawa wanapita kwenda peponi, mlango maalum, Babu Rayyan. Wakishakupita mlango huu kuingia peponi, unafungwa. Huu ni mlango wanaopita watu VIP. Muttaqun la'allakum tattaqun, ili mupate kufika katika daraja ya uchamungu. Angalia fadhila za Mwenyezi Mungu, ihsani za Mwenyezi Mungu, mapenzi ya Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anawapa ofa ya kufunga katika ayyama maadudatin, siku zenyewe zinahesabika, na hizo siku zinazohesabika sio saa 24 ufunge. Alima Allah annakum kuntum takhtanuna anfusakum, mulikuwa munazitihani nafsi zenu kwa kuambiwa mtu katika mwezi wa Ramadhani asiende shamba, ikawa mnafitinika. Mungu amerejesha, ameegeza msimamo, anawambia alana bashiruhunna, hivi sasa nendeni katika mashamba yenu. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, sio? Alafu alana bashiruhunna wakulu washrabu, kuleni kunyweni, hata yatabayana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Tizama, baada ya jua kuzama unaruhusiwa kufanya mambo yote ya halali. Mama watoto zungumza naye, cheka naye, kula unavyojaaliwa mpaka saa 10 ya alfajiri. Hapo sasa acha yale ambayo Allah amekutaka uache. Thumma atimu siyama ila laili, kisha kamilisha funga kwa utaratibu wake mpaka jua kuzama.
Haya masaa karibu tuseme 12 ndiyo unayotakiwa kufunga. Usiku wote wa masaa 24 unatakiwa tumia unachotaka cha halali, lakini masaa haya labda kuanzia saa 10:30 mpaka saa 12:30 jua limezama, unaruhusiwa sasa fanya yako ya kawaida, lakini mbele za Mwenyezi Mungu unapata ofa hii. Fayulaqauna almawaida, watapokelewa wawekwe juu ya mameza. Fayaakuluna wayashrabuna, watu hawa watakuwa wakila, watakuwa wakinywa. Wannasu, ili hali watu wengine, fi shiddatin waaya, wako katika shida, wako katika matatizo, watu wako katika dhiki na kiu, lakini hawa waliofunga hawakufungwa. Watu hawa siku ya Kiyama wao wanapokelewa katika hali hiyo. Hiyo ni katika faida ambazo wenye kufunga watazipata. Vile vile Subhanahu wa Ta'ala katika faida ambazo anaziandaa au ameziandaa kuwapatia watu wenye kufunga kwa ajili ya Allah, anazungumza katika ile aya ndefu inayosema innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati. Aya ikaendelea wasaimina wasaimati, wenye kufunga wanaume na wenye kufunga wanawake. A'adda Allahu lahum, Mungu amewaandalia wafungaji hao maghfiratan, amewaandalia msamaha wa ajran adhima, amewaandalia malipo makubwa. Mungu amewaandalia kuwasamehe, Mungu amewaandalia msamaha, amewaandalia malipo makubwa. Malipo makubwa anayaeleza katika aya nyingine Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema kwamba wale wenye kufunga, wanaofunga kwa ajili ya Allah, wakayaepuka aliyoyakataza Allah, wakayatekeleza aliyoamrisha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia siku ya Kiyama, kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayamil khaliya, leo ni zamu yenu kula, leo ni zamu yenu kula. Wakati wako katika maida zile, Allah anawaambia kulu, leo kuleni, washrabu, leo kunyweni, kunyweni hanian, hali ya kuwa ni starehe kwenu. Leo ni siku yenu ya kustarehe, leo ni siku yenu ya kufurahi. Kulu washrabu hanian. Kwa nini wale wanywe kwa starehe? Mungu anasema kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayamil khaliya, si kwa sababu munapendelewa, ni kwa sababu ya yale mazuri mulioyatanguliza katika zile siku mulizokuwa mukikaa na njaa. Ayamil khaliya ni zile siku ambazo matumboni mulikuwa hamna kitu. Sasa fidia ya kuwa siku zile mulikaa na njaa, leo sasa ni wakati wa kula, ni wakati wa kunywa. Kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayamil khaliya, katika zile siku ambazo zilikuwa zimetangulia. Tumalizie, ikiwa sisi ni waumini, ikiwa sisi tunafunga kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah, kutiba alaikumus siyam, na tukawa imani zetu tunaziamini kwamba ni imani za wale waliotakiwa kufunga, jumla ya faida Mtume anatuambia kwa ufupi, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhambihi. Riwaya nyingine ya Imamu Nasai anasema man sama ramadhana, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani, wa arafa hududahu, Ramadhani ina mipaka yake. Huyo mfungaji Anatakiwa ajue mipaka ya Ramadhani, sio kufunga tu. Funga ina mipaka yake. Mtume anatuambia kwa hadithi hii ya Imamu Nasai, man swama Ramadhana, atakayefunga Ramadhani, wa arafa hududahu, akajua mipaka, akajua haki za Ramadhani, akajua yale yatakayoifanya Ramadhani yake kuwa mzima, akayaepuka yale yatakayoibatilisha Ramadhani yake. Watahafadha, Mtume anasema akajitahidi kujihifadhi, ma yambaghi lahu an yatahafadha, yale yote ambayo yawajibika inatakikana kwa mfungaji ajihifadhi nayo, mtu huyo kafara ma qablahu, funga yake itakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Na wala usione ajabu kwamba wewe ulimuasi sana Mwenyezi Mungu, ukafanya madhambi yakafika mpaka kilele cha mbingu kwa wingi wake. Uliua sana, uliroga sana, ulizini sana, ulilewa sana. Kama utatubu, ikaingia Ramadhani, ukafunga hali ya kuwa taiban, umerejea kwa Mwenyezi Mungu, bado Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yote hayo. Katutangazia mwenyewe, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima. Yale makosa Mungu atayabadilisha, badala ya kuwa mijidhambi Mungu atazifanya thawabu. Kwa nini? Wa kana Allahu ghafuran rahima. Sifa yake wanasema kana hapo lil istimrar, sio kana kwa maana ya fi'lu madhi. Wa kana Allahu, hakuacha kuwa Mwenyezi Mungu, ndiyo sifa yake Mwenyezi Mungu, ghafuran rahima, Mungu ni msamehevu. Kwa nani? Liman taba. Kwa nani? Wa amana. Kwa nani? Wa amila amalan saliha. Faulaika, watu hao, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima. Ndugu zangu katika imani, kwa uchanga wetu akina Shaaran, mada tuliyopewa ni ngumu, hatuwezi kuielezea au kuzielezea vile inavyostahiki faida anazozipata mfungaji, lakini kama tulivyotangulia kusema, imtithalul amri khairun min sulukil adabi, kwamba sisi tumefuata kutekeleza amri ya mashekhe zetu akina Shekhe Muhammad hapa, akina Shekhe Ali Yunus, wametutaka tuje kuzungumza na ndugu zetu katika msikiti huu. Basi alhamdulillahi, kwa uchache wetu hicho ndicho alichotuwafikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati nilipokuwa nikiingia katika muhadhara huu, nilisema naogopea kwamba yale mazuri yaliyokwisha kuelezwa na mashekhe walionitangulia, naogopea mimi mwanafunzi wao kuja kuyachafua. Ningelitamani nichafue mimi alafu waje wale mashekhe wanisafishe, lakini bahati mbaya wametangulia mashekhe, alafu mimi nimekuja kueleza haya niliyoyaeleza. Kwa upande wa mashekhe nawaomba radhi mashekhe zangu waliotangulia, lakini kwa upande wa ahlul masjidi, mashekhe wa msikiti, nawaomba radhi kwa lile jeupe ambalo tayari lilikwisha kuwepo hapa, mimi nikajidai kuchubua nikalifanya sasa kuwa mbaranga.
Lakini ninakuombeni radhi pia ndugu zangu mliohudhuria hapa. Nilitarajia kwamba imani yenu mulikuwa munafikiria kwamba mimi ningeliwaeleza kitu kikubwa sana chenye faida kubwa sana, lakini hatimaye mmeona kumbe basi ni haya ndiyo hali ya mambo, watu wote hawawi sawa sawa. Kwa hivyo mutanisamehe. Maelezo ninamalizia kwa ubaiti wa mwana Tabaraka Dhilula, anasema yualaju bitatabbubi kullu da'in. Nataka tuelewe kullu da'in yualaju bitatabbubi, maradhi yote watu wanakimbilia hospitali, Wanakimbilia hospitali. Utakwenda kupimwa presha, utakwenda kupiga mapigo ya moyo, kila kitu utakwenda hospitali, utapata vidonge vyake. Ndio anatuambia Bwana wa Tabaraka Dhilula, yualaju bitatabbubi kulli da'in, kila maradhi yanatibiwa hospitali, yanatibiwa kwa mitishamba na kadhalika, Lakini walaisa lidai dhambika min ilajin, maradhi ambayo mimi na wewe tunayo, maradhi hayo ni yepi? Ya madhambi. Sisi tuna maradhi ya madhambi. Walaisa lidai dhambika min ilajin, elewa, maradhi ya madhambi yako hayatibiki hospitali, hayana vidonge, hayana panado. Madhambi yako siwa dhar'in ila rrahmani mahdhin, dawa yake kubwa ni kujitupa kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Ramadhani inakuja, tuna madhambi mengi, huo ndio ukweli. Tujitupe kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja, ndiyo tiba ya nini? Ya maradhi yetu. Siwa dhar'in ila rrahmani mahdhin biniyati khaifin wa yaqini rajin, tujitupe kwa Mwenyezi Mungu tukiwa na nia ya kumhofu Mwenyezi Mungu, ya kumuogopa Mwenyezi Mungu, ya kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, wa yaqini rajin, na tuwe na yakini ya kutarajia kwamba funga yetu tutakayofunga Allah ataikubali. Qiyamu laili tutakachokisimama Mungu atakikubali. Tarawihi zetu Mwenyezi Mungu atazikubali. Sadaka zetu katika Ramadhani Mungu atazikubali. Toba zetu katika Ramadhani Mungu atazikubali. Nakwambia tena, mwana wazuoni huyu anatuambia yualaju bitatabbubi kullu da'in, kila maradhi yanayotiba ukenda hospitali. Inawezekana hapa Unguja yakawa hayajaonekana kutokana na uchache wa vipimo vyetu, na uzito wa tatizo, lakini kama utavuka unaweza ukenda daktari bara akakwambia maradhi hayapa, na inawezekana bara yasionekane. Kama utavuka utakwenda Afrika Kusini akwambia maradhi hayapa. Inawezekana Afrika Kusini yasionekane, ukenda kwa Mtakatifu Thomas wanakokimbilia watu. Umefahamu eh? Subhanallah, watu kukimbilia huko bwana we. Na Mungu anasema walau kuntum fi burujin mushayyada, yudirikukumul mautu, si ndio? Huwa wanarudi tuna mashada makubwa juu ya sanduku maua. Taib, ukenda kule utaambiwa na daktari maradhi hayapa. Kwa hivyo yualaju bitatabubi kullu da'in, maradhi yote yanatibiwa kwa dawa, ziwe za hospitali, ziwe zile za watu wajanja wanaosema za kisunna. Dawa zote za kisunna, iwe kidonge sunna, kwa sababu Mtume ndo anasema tufanye dawa. Ukienda hospitali sunna, ukitumia mtishamba sunna. Lakini wataalamu hutaka kupata pesa wakasema hizi dawa za kisunna. Dawa gani zilizokuwa za kishiriki? Mbona ukizidiwa unakwenda Mnazi Mmoja? Fanya usanii bure hapa. Umefahamu eh? Dawa zote ni sunna, tumeambiwa tufanye dawa. Dawa yoyote ni sunna kwa sababu Mtume amesema tufanye dawa. Na Imamu Shafi'i anatuambia al-ilmu ilmani, ilmu ziko mbili tu, hata kama ziko 100, lakini za msingi ni Mbili, kuna ilmu lfiqhi liladyani, ilmu ya sheria. Hii ni ilmu ya kutekelezea ibada, zaka, funga, hija, swala na kadhalika. Wa ilmu tibi lilabdani, na ilmu ya udaktari, ya uganga, kwa sababu ya kuvitibu viwiliwili. Huwezi kuswali, lazima uwe na afya, si ndio? Basi ukiwa umetumia Panado unafanya sunna, ukitumia chloroquine unafanya sunna, ukitumia mtishamba unafanya sunna. Huyo Mtume angekuwepo leo ndio angekwambia usitumie hizo. Huo usanii wa kutaka pesa. Siwa dhar'in ila rrahmani mahadhin. Ndugu yangu, maradhi ya madhambi, maradhi ya madhambi, walaisa lidai dhambika min ilaji. Mimi na wewe tuna madhambi. Shekhe anatuambia hatuna tiba ya kuyatibu maradhi haya ya dhambi, siwa dhar'in ila rrahmani mahdhin. Tujitupe kwa Allah, tuelekee kwa Allah, tumnyenyekee Allah. Hiyo ndio tiba ya nini? Ya madhambi. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima. Huu beti anamalizia kwa kusema hiyo tadharrui kwa Mwenyezi Mungu iwe biniyati khaifin, kwa nia ya kumuogopa Mwenyezi Mungu, wa yaqinin raji, uwe unamwabudu Mungu kwa yakini kwamba funga yangu Mungu kaikubali. Uwe na yakini hiyo, usiwe na shaka, kwa sababu Mungu anaangalia vile we mwenyewe unavyomzingatia Mwenyezi Mungu. Ukisema swala yangu haikuswihi, naye Mungu anatia rongi hivyo hivyo. Shafahamu? Ukisema swala yangu imeswihi, imeswihi. Ndivyo Mungu alivyo. Kwa hivyo biniyati khaifin wa yaqinin raji. Inshallah, baada ya kusema haya, naomba msamaha wenu kama niliyoyasema yamekwenda sawa sawa na haki kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi hayo ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama haya tuliyoyasema kibinadamu na uchache wetu, kama tulivyotangulia kusema, tumekwenda kinyume na kitabu na Sunna, tunamuomba Mwenyezi Mungu atusamehe, kwa sababu hapo itaikuwa ameingia kati sheitani. Wama alaina illa albalagh. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا رب يا اللي مالك كل شيء، يا رحمن يا.